Akili inaweza kuleta fedha. Ndiyo maana wanajua akili yako ikitumika vizuri utatoka kwenye shida yako. Hebu sema amen. Mfano mzuri, unaiona ndege inapaa juu, ndege kubwa Boeing 787, kuna watu 500 ndani wenye uzito wa tofauti, wanene, wenye kilo 100, wenye kilo 70, wako 500 mpaka 700 juu, na wamekaa wamerelax kabisa. Ukiwauliza, jamani, unajua mko angani? Wanasema of course this is an air jet. Lakini akili ya mtu, na bahati mbaya wale wanaotengeneza vitu hivyo wao wenyewe hawaviamini. Wewe ongea na mtu yote anayetengeneza circuit au anatengeneza machinery, anapoidesign vizuri, siku ya kutesti mbele za watu anatuma mafundi wakatesti. Mhandisi mwenyewe yuko nyumbani anauliza imeweki, anauliza imeweki, zile gia zimeenda vizuri, kwa sababu hata yeye ametoa akilini. Kuna mambo ambayo kanisa limesahau akili zake. Akili za kanisa ndio akili za Mungu. Ndio maana unasema, Biblia inasema hapa kwamba Mungu ana akili na akili zake hazichunguziki. Isaya 40 mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Hazimii, hachoki, akili zake hazichunguziki. Hebu ona, Mungu hazimii, wewe unazimia. Mungu hachoki, wewe unachoka. Na wewe hutaki kutumia akili. Huyo asiyezimia, asiyechoka anatumia akili. Wewe unachoka, unazimia na akili hutaki kutumia. Sasa watu wengi nikisema hivyo nasema, mchungaji, unajua mimi nataka nizitumie. Huwezi kuzitumia. Kuna wanaozitumia mahali. Nikupe mfano. Kama umewahi kuongea, sijui kama imekutokea, ama una baba yako mzazi, ama ni mama yako, ama ni mjomba, alisoma shule vizuri, ni doctor au ni masters holder, ni mzee mtu mzima. Wazee wa namna hiyo ukimkuta ana mipango mpaka anazikwa naye. Unamkuta mzee kabisa mbabu anakuambia, bwana, unavyoniona hapa sasa nataka kuandika kitabu cha education psychology ambacho nikikiandika kitakuwa na pages 80. Page ya kwanza nitaongelea kuhusu education analysis. Page ya pili nitaongelea kuhusu mitaala ya elimu. Anapangilia alafu anakupigia na hesabu pale, nikiuza nitauza chuo hiki na chuo hiki na chuo hiki. Unaona hapa sasa anakushushia hesabu hapa, milioni 1, milioni 2, anapata bilioni 1, amekaa kwenye kiti chake na hawezi kutembea, miguu inamuuma. Ina maana ana akili ambayo haikuweza kutumika. Ndiyo maana wanasema eneo ambalo lina thamani kuliko zote ni kaburi la mtu. Kwa nini? Ukiliangalia kaburi la mtu amezikwa, imelala akili ya kutengeneza ndege ambayo haikutengenezwa. Kwenye kaburi imelala akili ya kujenga nyumba ambayo haikujengwa. Kwenye kaburi amelala mtu hapo, ana kanisa la mamilioni ya watu ambalo halikujengwa. Eneo la thamani kubwa sio mwadui, wala sio madini ya dhahabu ya South Africa, wala migodi ya Ghana ya dhahabu. Ni eneo la kaburi ya mtu, kwamba huyu mtu alizaliwa, alipozaliwa Mungu akaweka akili ndani yake. Amekuwekea akili. Hata majibu yetu ya jengo la Kawe, ya jengo la kanisa, yako ndani ya akili yako. Unatuchelewesha, toa akili yako itumike.
Lakini wachawi tena wale wa kijijini wanaitumia akili yao kudesign UFO. Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini wachawi wanapanda fisi? Yaani mpaka kumtem fisi, mpaka fisi akubali ukae mgongoni kwake, akupeleke Bagamoyo na kurudi usiku, na asipige kelele kwa watu, na asing'ang'anie kula nyama akakushusha. Lakini wachawi wanatumia akili fulani mpaka fisi anakubali. Usiwaze, unajua watu hawajui uchawi ni nini. Uchawi ni akili ya kishetani. Yaani ni akili ya kishetani. Ndiyo maana, hebu nisikilize vizuri. Kama unapenda hayo sema amen. Sikiliza vizuri. Unaposikia haya sasa hivi, pengine unashangaa, unahisi kwamba something is wrong with my understanding. Na mimi nakwambia hujakosea. Hujakosea. Tatizo lako ni akili zako. Umepewa akili nyingi, lakini akili hizo hujazitumia vizuri. Nikupe mfano mmoja, halafu baadaye tutakwenda kushughulika mwisho wa somo letu na kifungo cha akili. Sasa watu wengine wanaweza kuwaza, akili inaweza kulogwa. Ndio. Hebu mwenye Biblia takatifu asome hiyo Wagalatia niliyoikoti, Wagalatia sura ya 3 nafikiri mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Hebu nisome hiyo andiko. Paulo analiandikia kanisa lililologwa. Kulikuwa na kanisa la Galatia ambalo limelogwa. Kulogwa kwake sio kwamba watu hawamtolei Mungu, watu wamekosa akili. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msiye na akili, ni nani aliyewaloga? Wamelogwa kukosa akili. Ndani ya akili zao Mungu aliwapa akili ya kununua daladala za kwao, lakini wanapanda daladala za watu. Anawaangalia, anaona wamelogwa. Ndani ya akili ameweka ndani ya kichwa akili ya kwanza kiwanda cha kwako kabisa. Unajua Wamarekani huwa nawashangaa sana. Marekani hata hajasoma, unamkuta yuko mahala fulani anang'ang'ana kiwanda cha kwake, hajasoma. Anang'ang'ana kabisa, unakuta na kiwanda cha kwake, hajasoma. Lakini sisi tunamwona mtu aliyesoma ndiyo mwoga zaidi. Unajua kwa kadri unavyosoma ndio woga mwingi unakuja, kwa sababu analysis inaongezeka. Unafundishwa na somo linaitwa risk analysis. Wakizidi zaidi wanasema risk assessment. Kwa hiyo kila unapotaka kuanza jambo unawaza, je, kiwanda hiki, kiwanja hiki itakuwaje nikianza kuanda? Unaanza kuanalyze. Unapoanza kuanalyze hofu inaingia. Ndiyo maana Mfalme Sulemani akasema, penye maarifa mengi pana hofu nyingi. Yaani kwa kadri unavyojijazia maarifa ni unavyojijazia woga.